Septemba 30 leo hii mapema kabisa tuko zetu hapa KMC Complex nyumbani kwa Kino Boys, na leo ni Media Day. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kapteni msaidizi Hancy Masudi, tuzungumze naye mawili matatu kwenye career yake ya football, lakini maisha yake pia ya mpira wa miguu akiwa na KMC. Hans, mambo vipi?
Poa ise.
Shwari?
Shwari.
Mambo yanaenda au sio?
Ah, tunamshukuru Mungu ise. Eh.
Tuanze kwenye game ya jana. Jana jioni usiku mlikuwa na game dhidi ya Young Africans. Kwanza game yenyewe ilikuwaje kwa upande wako?
Game ilikuwa nzuri kama ulivyoona, lakini matokeo ambayo tulitarajia ni tulitarajia kushinda, lakini kwa bahati mbaya hayakuwa upande wetu, tuliweza kupoteza kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mzuri kama ulivyoona, lakini kikubwa ni kupambana. Tutaendelea kupambana pia next game ili kuweza kufanya vizuri.
Hansi, kuna watu wanasema jana mmeshangilia matokeo ya kufungwa goli moja. Wamekuja na historia msimu uliopita wametoka kufungwa magoli 5 dhidi ya Young Africans.
Hamna mchezaji anaye au hamna mchezaji au timu inaweza kushangilia kufungwa hata siku moja, sio kweli. Alafu kama mtu alikuwepo uwanjani, hebu angalie kama timu ilishangilia kwamba kufungwa. Sisi tunaenda pale kwa kutaka kushinda, lakini kama unavyojua football ina matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo jana tumeweza kupoteza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunaenda kuangalia wapi ambapo tulikosea katika mchezo wa jana ili kuweza kurekebisha mchezo unaofuata ili kupata matokeo.
Mechi 6 mpaka sasa mmecheza. Alama 5 mkononi, lakini bado mambo kama hayaendi vizuri hivi. Nyinyi kama wachezaji mnalichukuliaje hili?
Ni kweli tumeshacheza mechi 6 kwenye ligi yetu, lakini kama unavyojua kwamba sasa hivi msimu huu wa NBC ni mgumu sana. Kwa hiyo timu zote zinajipanga, uwe nyumbani, uwe ugenini. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu na kuweza kufanya vizuri. Nadhani kiupande wetu sisi tunajipanga vizuri ili kuweza kufanya vizuri zaidi, maana hata kiupande wetu hatuliziki na hichi ambacho kinaendelea, lakini kwa uwezo wa Mungu na jitihada za wachezaji na benchi la ufundi na uongozi pia kwa ujumla wa KMC, tunapambana ili tuweze kuwa bora zaidi katika msimu huu.
Unafikiri jana tungekupa nafasi ama wahusika wangekupa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi ungempa nani?
Da. Siwezi kuwa muongo bwana. Kwa kweli man of the match wa jana kwangu mimi anastahili alikuwa ni Lanso, beki mwenzangu wa kulia. Tulifanya kazi kubwa kama timu, tulifanya kazi kubwa kusupport, tulifanya kazi kubwa kwa kila kitu. Lakini kiupande wangu nilimpa yeye man of the match. Maana hata nilipomaliza mechi nilimfuata, tulijipongeza kwanza, tukamwambia bwana tumefanya kazi nzuri, lakini mimi leo nakupa wewe man of the match. Nilitoa hela yangu mimi nikampa man of the match. Kama wao walishindwa kumpa man of the match, lakini mimi nilimzawadia.
Ulimpa kama shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yangu mimi, lakini nilimpa tu baada ya mechi vyumbani, mimi nilimpa man of the match, nikamwambia hii hapa ni kwangu mimi. Mimi nimeona unafanya kitu ambacho ni wonders, lakini japokuwa sio mimi, nahisi watoto wameona, ila nadhani kwamba wao wanajua jinsi wanavyochagua wenye man of the match. Sasa hiyo siwezi kuingilia kwenye uchaguzi wao, lakini kwangu mimi point yangu nimempoint yeye kama man of the match katika mchezo wake.
Tofauti na KMC, ni timu gani kwenye ligi yetu unatamani kuichezea sana?
Cha kwanza mimi napenda kuichezea KMC kwa sababu nipo KMC. Hayo mengine ya timu gani ya au ipi huko ni kitu kingine kabisa, kwamba endapo siku nikija kuchukuliwa na nitakuwa naipenda hiyo timu ambayo imenichukua. Lakini kwa sasa hivi timu ninayoipenda ni KMC, maana ni sehemu ninayofanya kazi na ni sehemu ambayo inanifanya naonekana kwenye sehemu yoyote ile ambayo naenda au napotaka kwenda.
Kama isingekuwa football, ni mchezo gani ungependelea kucheza?
Kama isingekuwa football. Mimi sio Mungu, sina yani sijui ni mchezo gani nikwambie ningependa kucheza, kwa sababu I say. Mimi napenda mpira. Napenda mpira.
Sasa kama mpira ndio haupo sasa.
Yaani napenda mpira. Tungejua kitu gani cha kufanya, lakini mpira ndo ni kitu ambacho cha kwanza nakipenda sana. Kama kungekuwa kuna mchezo mwingine huko baadaye huko labda ningeingia, ningejua kwamba bwana nimeingia kwenye mchezo huu naupenda, lakini kwa sasa hivi I love football I say. Yeah.
Ni mchezaji gani kutoka kwenye timu yoyote iwe KMC na tuseme nje ya KMC ambaye huwa unavutiwa sana na uchezaji wake?
Wachezaji ni wengi sasa nikianza kutaja mmoja mmoja unajua ni wachezaji ni wengi.
Tutajie watatu tu Lasso, watatu.
Mtu ambaye na enjoy sana kucheza nikimuona au hata nikicheza naye Kapteni wangu Lucho Awesu ala Awesu.
Una enjoy sana.
Sana, yani nikishamuona tu ndani na enjoy sana nikishamuona.
Mwingine?
Mtu wa pili, wachezaji wengi.
Watatu tu.
Sema huyu hapo ndo wa kwanza.
Haya, wa kwanza ndo
Huyo mimi ndo namkubali. Sasa hapo wengine hapo, wengine wengi wapo. Sema hebu tuache tu na huyo hapo mmoja. Maana niambia mmoja, nimemtaja mmoja.
Okay, sawa. Maisha ndani ya KMC yako, ya mkiwa kambini ile na wachezaji wenzako, yani mnakuwa ni watu aina gani?
Tunapokuwa unajua kama unavyoona tunavyokuwa ya hivi uwanjani, tukitoka uwanjani tunavyoenda kambini, kidogo tunapenda kuishi kama family kwa sababu ni sehemu ambayo tupo wote, tuna mkusanyiko wa wachezaji wote, na kama unavyojua ni kwenye mkusanyiko kama ule kuna watu wana tabia mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu waga tunaenda sawa, sababu ni sehemu ambayo tunasema kwamba lazima tuwe tuna upendo zaidi kushinda kitu kingine. Kama tuna matatizo tunayaweka pembeni, ila tunapokuwa pale ni sehemu ambayo tunataka kuenjoy zaidi na kurefresh akili yetu ili kwa ajili ya kufanya kazi vizuri uwanjani.
Ni mchezaji gani mkiwa kambini anapenda sana kula? Nani mkiwa kambini anapenda sana kula? Yaani yeye issue za kula yani ni wa kwanza.
Wa kwanza. Kuna mtu anaitwa Mogela. Chapchile tunamuita. Yani huyu hapo kwanza tuna enjoy kuwa naye kwa sababu yeye kitu chochote ambacho unakijua kwamba ni cha timu kinahitaji uharaka, yeye ni wa kwanza. Kwamba chakula kama ni time hii, yeye yupo wa kwanza. Kwenye gari time hii, yeye yupo wa kwanza. Yani yeye yupo chap chap kama unavyomjua, unamjua Charlie Chaplin alivyo, ndo kama yeye tunamchukulia vile, kwa sababu ukiangalia na umbo lake na mambo yake, yani vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna enjoy sana kuwa naye pale.
Ukiwa uwanjani unacheza nafasi kama fullback, ni fullback gani tofauti na KMC? Najua utamtaja Lasso, sasa tuachane na KMC ambaye huwa una enjoy sana kucheza akiwa anacheza. Sasa yule jamaa anazuia vizuri.
Yani fullback hapa hivi kumwangalia tofauti na KMC.
Tofauti na KMC.
Sasa na lazima niangalie kwanza timu yangu.
Nje na timu yako.
Sasa ukisema nje na timu yangu, si ndo tunaita mapenzi? Hayo ni mapenzi tena.
Haya, kwenye hayo mapenzi sasa ni nani?
Mapenzi ni uongo. Yaani lazima kwanza nipende changu.
Haya, tuanze na kwako. Tuanze na kwako sasa.
Ni sawa sawa unakuja kuambiwa bwana, kati ya mke wako na ule mke wa mwingine wewe utamchagua nani? Wewe utachagua cha kwako.
Tuanze kwako. Nani?
Mimi napenda wote kwa kweli. Yaani mimi napenda watu wote. Yaani mafubeki yote atakayecheza, mimi na enjoy. Yaani na enjoy kwa sababu KMC bwana imejaliwa. Imejaliwa sana vijana wenye vipaji. Kwa hiyo unayemuona yoyote ambaye anakuwa ndani au anapokuwa nje, anapoingia lazima utaenjoy mpira kwa sababu wana macho ya kuona kwamba huyu ni mchezaji mzuri, huyu anafaa kuchezea KMC hivyo. Na watu wote unavyoona, mtu yote unaomuona KMC amevaa jezi ya KMC ana uwezo mkubwa sana mpaka kuweza kuingia katika jopo kama hili la klabu. Kwa hiyo mimi najivunia sana wachezaji wote kwa sababu wanaonyesha kitu ambacho ni bora sana. Yaani na enjoy kuwaona wote.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Poa poa.
Haya.